Twende tujaribu kwanza. Twende. Bila makofi hapa. Nataka hii kitu hii inasikika. Hapo ndo inaanza.
Hapo ni kiki hapo. Hapo ni kiki hapo.
Hiyo ni kiki. Kwa hiyo hata nikiwaambia hebu jaribu onyesha kukifeel hicho unachokiimba, basi bado nakuta tu sura viko tofauti kabisa na maneno yanayotamkwa humo ndani. Sasa mimi nikwambie, imani ni kuiga.
Amen.
Hata Biblia inasema yaangalieni mapito ya baba zenu, ili wape njia iliyo bora. Lakini imesema kaangalieni mwisho wa mwenendo wa imani yao.
Igeni.
Mwisho wa imani yao, mwisho wa mwenendo wao, mwisho wao, igeni imani yao. Kwa hiyo namna gani uonyeshe umenia kuvaa sura ya wakati huo, na ikiwezekana na roho iliyokuwa ndani yao iwe juu yako, ni vyema pia na sura yako hiyo inatoa ushirikiano. Kwa namwangalia Isaac naona, yani nasema tuzame sasa, hebu imba, fikiria, bado naona unaziona dhahabu usoni, unaziona dhahabu, unayaona mashimo ya kutafuta dhahabu, unaziona ndio yaliyofunika sura. Hapana, nataka hapa ionekane tafakari ya kile tunachokiimba, ionekane kuwa ndicho unachoona kinatakiwa kitawale moyo wako. Bwana asifiwe. Sasa hapa naenda kufundisha step step pamoja na miguu hivi, wote mtakwenda hivi hivi hivi, unapiga makofi pamoja na hivyo. Naimba ni pambio hapa. Jana tuliimba tenzi, leo naimba ni pambio. Na mimi naweka kwanza hii sauti, ikizidiwa ndo nachukua hii, na nikiona sasa tumefika mbele pengine tupigepo vyombo, mtapigapo vyombo, lakini mwanzoni na mimi naanza bila maiki.
Aya.
Sasa weke chini hapa, weke chini. Ngoja ngoja. Yanakuja mengi ya kusema. Naposema hivi, napofanya hivi, nataka kokote mnakokuweko msiwe mnaona ibada kuna kilichopungua. Wewe ndiye hekalu la Mungu, wewe ndiye hekalu la Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu, sio hatujaezeka, sijui nyumba ni mbaya, sijui hatuna vyombo. Hakuna kitu cha kufanya mahali mnapofanyia ibada pasiwe na mtikisiko. Na usiku wa leo nitahubiri mtikisiko. Imani, taito ile ile, imani yenye kutisha, lakini imani yenye mshindo, imani yenye mtikisiko. Popote wanapokuwepo wanaosema wanamwamini Kristo, ni vema mahali hapo pawe na mtikisiko, kwamba ni watatu pawe na mtikisiko, kwamba ni mmoja pawe na mtikisiko. Kipimo cha kwamba Yesu ndiye niliyempokea yuko ndani yangu kiwe kinapimwa kwa mtikisiko wa mahali ulipo. Hebu mwambie jirani yako, mahali ulipo, hata kama uko peke yake, hata kama uko peke yako, kama hapana mtikisiko, una Yesu wa Tongaren. Bwana asifiwe. Yaani mahali ulipo, kama hapana mtikisiko, hapana mtikisiko, hapana gumzo, hapana gumzo, hapajabadilisha stori kwa sehemu kubwa. Lazima ijadiliwe imani yako, yajadiliwe maamuzi yako, ijadiliwe hatua zako, zijadiliwe harakati zako. Ujue hapo ulipo una Yesu wa Tongaren. Lakini Yesu kabisa kabisa, uwe na pesa huna, uwe na vyombo huna, kikanisa ni kizuri ni kibaya, popote unapokuwepo ni lazima ushawishi Mungu akufanye uwe na Yesu mwenye mtikisiko. Sasa hapa naondoa Ya mpaka ziwepo spika. Na natamani kokote mnako, hata mkiwa watatu, uwepo wakati mkiimba, basi watu wanajiuliza mara tatu mara nne, wako wangapi humu? Watu wanajiuliza mara tatu mara nne, ikiwezekana si kanisani kwetu tuache kutumia vyombo. Kumbe nyie ndo mmeshindwa tu kuwa na vyombo, lakini mmeamua kuifanya miili yenu na kuitambulisha miili yenu kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu, ndio hekalu lenyewe. Manake tu ukisema ni hekalu, manake lina vitu vyote vya hekaluni. Kwenye mwili wako kuna vitu vyote vya hekaluni. Kwa hiyo inatakiwa hata kama hamjaezeka, hamna hela za vyombo, vyote vinavyokuwemo hekaluni, vyombo vyote, vinanda vyote, unajua viko na wewe pale ulipo.